Welcome to yet another amazing episode of the Jua Kazi Show, where we look at the in-depth lives of entrepreneurs and what it took for them to gain the success that they have. And as you can see, this needs no introduction. You can see a bowl of heaven behind me. I'm joined by all types of fruits, you name them. We have to find out more about what it took for this special entrepreneur to get all that he has right now. Karibu sana. How are you?
I'm fine.
Are you fine?
Yes.
Ebu introduce yourself. What is your name?
I'm Kevin Gakuru.
Yes.
Mimi ndo na run biz.
Hebu tuambie hii biz yako, hata kama watu wanajionea, ni inahusu nini?
Hii ni ka fruit shop. Hii ni fruit shop na nilianza kakiwa ka small na sahii sikuwa naleta hizi vitu zote, nilikuwa naleta quality kidogo kidogo.
Ehe. Aha.
No, so far sahii naezanga kuleta vitu mob.
Vitu mingi, si ndio? Hii business ilianza lini?
Ilianzanga 2010.
2010. Wow, so you've been here for 12 years.
Yeah.
Na mlianzia hapa ama mlianzia location ingine?
Tulianzia location ingine.
So hiyo location ilikuwa kadogo ndio
Ilikuwa kadogo, ilikuwa wheelbarrow.
Ah, wacha.
Ilikuwa wheelbarrow.
Ilikuwa wheelbarrow.
Yeah.
So your story started from a wheelbarrow and now you have this. Si ndio?
Yeah, have this.
This is amazing. Naweza taka kujua mlianza hii biashara na capital gani na mlitoa wapi hiyo capital?
Capital nilimaliza, nilianza hii biz tulianza na anko yetu. Kuna mwenye alikuwa mkubwa wetu, after me kumaliza shule ndo nikakuja, nikaachua, nikaanza kuendeleza.
Ah, ndio ukaweza kuendeleza. So at least ulikuwa nako ka heads up kidogo, si ndio?
Nilikuwa natoka shule na kumshikilia job hapa, ananionyesha venye kunaenda.
Ukapata hiyo passion.
Nikapenda hiyo passion na nikaona ni job na iko poa na nikaendelea tu nayo.
Na ukaendelea nayo. Sasa nikuulize, hizi fruits ni ngumu kuzipata ama siku hizi imekuwa rahisi? What's the availability?
Ni ngumu tukisema kama vitu haziko season, lakini kwa msimu kama huu ni rahisi sana juu tunasema maembe sasa ziko kwa wingi, watermelon iko kwa wingi, sasa ni rahisi, inaenda na msimu tu.
Yeah. Sasa ni rahisi. Okay, sasa venye mko kwa hii location hapa watu sana wanapita. What was your main aim of being on the roadside?
Ni ati kuwa kwa roadside inaonekana kama hii, kuwa na kabezi kama haka lazima ulete vitu fresh kwanza. Juu ni kitu hakuna fridge hapa, ati vitu zikibaki una try ku freshness tu. Kwa road hapa watu wanakipita wana vitu zako ni fresh, wanakuja kuchukua tu.
I'm sure in every business there's challenges that people face, si ndio? I'm sure that mna face challenges kwa hii business yenu. Na unaweza tuambia ni challenges gani mna face?
Tunaweza sema vitu kukosa. Tunasema kuna ile time vitu hazikosi, alafu bei ya vitu. Kuna time bei inapanda, inakuwa apple moja unanunua na 30 bob, sasa kuzia customer 40 bob inakuwa ni noma.
Aha. But now let me ask you. Umesema vitu zinakosa, si ndio? So that means your business is doing good, hizi vitu zinaisha. Zinaisha.
Zinaisha.
And you know a fruit is perishable, eh?
Yeah.
Inaharibika virahisi sana.
Ni kweli.
So zinaweza isha hata saa hii. Hizi zitalala, mtaziuza kesho, kesho kutwa, ama by the time tunatoka hapa watu watakuwa wamenunua fruits kabisa.
Inaenda hivi sasa kesho, so far kesho siwezi endea maembe, nimenunua maembe mob leo.
Ah, hizi ni za leo sasa.
Sasa leo nimekuja na maembe mob. Kitu ingine kesho ndo nitaendelea kitu ingine, nitaendea kitu ingine fresh kesho ya ku refresh hii shop. Lazima utry kuleta kitu different every day ndio inaonyesha na shop ina iko sawa, kitu fresh every day lazima nilete.
That's amazing. Ebu sasa tunarudi tu hapa saa hii saa hii saa hii tujue more about this business. Sawa. Alright guys, you've heard from the horse's mouth. He's told us that he started from a wheelbarrow and now this is what's happening. And that all the challenges they faced may be the lack of the fruits and not the lack of the customers. So that means that they're doing well and they're doing very, very well in the business world. We'll be right back after the break with more. Please don't go anywhere.
Hello and welcome again to the Jua Kazi Show. And today we will be talking about what are some of the requirements in setting up your business, in putting that great idea that you have into practice. And the first thing is, one, coming up with that business idea that you have and formulating it clearly in your head. And then two is registering that business.
So you can go to eCitizen and register your business based on what you want to, the category of business that you want to actually bring forth. And of course, come up with a unique name that best sells that dream, that best describes who you are, and conduct a name search in that regard, so that the business will be registered in a name that is of your liking and that best describes what you want to be offering. As you do that, also, it's good to think about subtle things like a logo. What color will describe the organization that you want to bring forth? What logo will be describing your operations? So those are some of the things that you need to think about. And so once you're registered, the next thing is to have a KRA PIN. A KRA PIN will help you to be correct and right with the taxman, and so that you follow your tax obligations in the correct way, and so that you're operating a business that is well recognized by law and by the taxman. And then now choose a bank or microfinance institution that best envisages exactly your ambition and that understands your needs, your unique needs as a business, as a startup business, or as a small and medium microfinance, medium enterprise. The other thing that you would need is look for an appropriate trade license that will enable you to carry out whatever business that you want to conduct, so that you do not have friction with the powers that be, with the administration that be. And so make sure that you apply for the appropriate licenses and put in your premise display clearly, so that anytime there's a routine or an impromptu visit to your enterprise or to your premise, they see the same. And finally, it's not a must, but it comes highly recommended. Get a SACCO, pool yourself with a group of people that you feel will encompass some of the things that are unique to you. So that we are talking about look for a SACCO that will help you to save, to have a good saving regime, and that gives you also a good credit facility, so that when you want to jumpstart or when you want to grow your business, you have a good alternative from a SACCO that offers you a rich pool and that offers you also a form of statement tracking that another institution can be able to see, oh, this is how this organization saves up, and this is what they can qualify for. And so those are the 5 requirements and setting up strategies that you can employ in your business. Asante sana. Until next time, this is the Jua Kazi Show.
A warm welcome back to this episode of the Jua Kazi Show. We just took a short break and now we have to continue with our discussion with our super entrepreneur. This is the Fruit Heaven and tunataka kujua more and more about what is happening. So sasa, Ebu wacha nikwambie, eh?
Poa sana.
Nimefurahi sana kuona hizi matunda zote, lakini I have a question, eh? How do you get to pay your vendors? Unawalipanga in cash ama unawalipanga per month ama unawalipanga through like weekly? How do you get to pay them? Because it can be costly sometimes. Yes?
Yes.
So hebu tueleze.
Mimi nalipanga kulingana na vitu nachukua. Kama naendea apple, box yenye nachukua ndo nalipa cash, nakuja nauza. Hivyo ndo tunaendanga tu, sinanga deni na msee. Poa sana. Karibu.
Karibu. Exactly. Now we can see him in action. We have a customer here, ananunua.
Karibu.
This is what entrepreneurship is about. You know, having customers coming in all through. That's when you know your business is doing well.
Yeah, how much?
Pia sisi tutaona kama tutaonja, tutauziwa, si ndio? Sawa sana.
Exactly, you've seen it first hand. Si umeona venye ni rahisi, eh? Ni rahisi kweli? Ni rahisi? Si rahisi. So ulikuwa unasema that you buy like a box of apples and then hiyo venye una buy unapata profit.
Eh,
Hiyo profit ni kubwa, inaweza kuwalipa, mnaweza kusave ama inaenda tu kununua na kulipa hii premises.
Inasaidia though ni ka profit kidogo kwa biashara kama hii, hatu target ati ile profit kubwa sana, ni ile tu kidogo ina sustain life yetu tu.
And munafikiria kuexpand?
Eh.
Okay, so mta expand kivipi? Because kuna watu home wanataka sana kuanza hata biz ya mafruits and they don't know where to start, ama wenye ako nayo lakini ajui ata expand aje.
Aya, so far tuna target kwanza kuwa ma wholesaler, lakini ni hiyo ita take process juu lazima kitu ya kwanza ukuwe na gari kubwa. Kwa wholesaler ni ile yenye naendea vitu kwa shamba, then nakuja na supply ya wasee. So far sahii sijaweza kununua hiyo gari ama kuwa na hiyo gari, lakini na target nikipata gari nitaweza kusupply vitu sana.
So you've heard, guys, he wants to become a wholesaler where he goes directly to the farm so that he can sell them in bulk. And for him to have that vision, definitely it will always come to pass. Nataka uangalie kamera uambie ule mtu ako home, eh? Mwenye anataka kuanza biz and they don't have motivation ama anaona hana hiyo do, anaweza anzaje? Utaweza mpatia motivation gani? Akae tu kwa hao ama atoke huko nje atafute?
First naweza show ule mtu mwenye anataka kwanza kabiz pale, kwanza a trust God sana, a keep God first. Naende tu uko nje anze tu kabisa, si target kwanza na biashara kama hii. Akitarget kuwa na biashara kama hii nataka do mob na atafail tu, aanze a hope kwanza na kabiashara kadogo na katapick tu.
Kama venye wewe ulianza na wheelbarrow, si ndio?
Eh, mdogo mdogo.
Mdogo mdogo. Yeah, so you've heard, trust God first, anza mdogo mdogo. Alafu umechukua Hustler Fund ndio uongezee ama kubuy yako kagari ama?
Hustler Fund ningeitaka sana, lakini limit yake so far ni kidogo. Ningetaka mi haswa mi nataka do mingi juu
Lakini ako kadogo si pia tu hata unaweza ka save ama hata ukiongezea embe moja bado ita make difference, si ndio?
nitachukua. So far huu partner yangu amechukua na amebambika sana, amebambika sana.
Si ndio? Ni initiative fiti.
Ni initiative poa.
Asante sana. And I'm so happy. Thank you so much for your time. Na muendelee kabisa na chenye mnafanya. You guys are doing an amazing job. Asante sana. So guys, you've heard from the horse's mouth how they started to where they were, from a small wheelbarrow to a great, great, great business. And he has given us pointers that we should save, we should always trust God, get out there, tujitume, and we're going to also be successful. Thank you so much for tuning into this episode. Until next time, this has been the Jua Kazi Show. Adios.
This is how we do it.
How to start a fruit vendor business. Plan your fruit market business. Form your fruit market business into a legal entity. Register your fruit market business for taxes. Open a business bank account and credit card. Get the necessary permits and licenses for your fruit market business and define your fruit market business brand.